Kufaidisha taifa letu. Ni mmoja wapo ambaye nilikuwa namtaka rais ambaye ni mkali. Sikujua Mungu atatupa nani. Lakini bahati nzuri alitokea Rais Magufuli ambaye nilikuwa na appreciate kazi yake sana akiwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Waziri wa ujenzi akijenga barabara nyingi, akifanya mambo mengi makubwa. Kila wizara aliyokwenda Rais Magufuli kwa kweli ni mtu wa kuigwa, ni mtu ambaye anastahili sifa, ni mtu ambaye Mungu amempa karama na vipawa mbalimbali vya kufanya kazi. Ni lazima tukubali. Kama nilivyotangulia kusema, sijasema serikali yangu vibaya, pamoja kwamba niko chama kingine. Na kile chama na waheshimu viongozi wake kwa sababu amenipa hiyo nafasi. Na washukuru. Na nia na wao si wanapenda maendeleo. Kwa hiyo ninachokifanya katika manispaa yangu ya Ilala ni kuleta maendeleo. Napenda kumshukuru sana mkuu wa mkoa, ananisaidia sana katika manispaa yangu, anasimamia vizuri, anatuletea maendeleo na tunafanya naye kazi vizuri kwa karibu. Kwa kweli nimshukuru tena rais kwa jinsi ambavyo anafanya kazi ya ajabu na ya kutukuka. Tuendelee kuwa naye, tuendelee kumuunga mkono na kumsupport. Nirudie tena kuwashukuru chama changu cha sasa cha Chadema ambao walinipa nafasi ya kugombea kupitia kwao. Na mimi sikuwadharau, niliendelea kuwaheshimu na nitaendelea kuwaheshimu kwa heshima walionipa. Lakini ukweli mimi mapenzi yangu ya dhati ni CCM, kwa sababu nimekulia humo, nimeishi humo. Kwa kipindi hiki niseme sasa nina umri mkubwa, nina umri wa miaka karibu 68 hivi. Nimeamua sasa kwa dhati yangu mwenyewe na kwa moyo wangu wa kupenda nifanye shughuli zangu binafsi. Namshukuru sana Rais, nitaendelea kumuunga mkono kwa dhati yangu kabisa, na anitume lolote atakaloona ninafaa kufanya nitafanya.